خبز خبز، الله ليش بعمل شايف في شعب، الله ليش.
Isikilize simulizi hii ambayo ninakuletea siku ya leo. Naomba uisikilize mwanzo mpaka mwisho. Inawahusu watu wa Gaza. Kiukweli hawa watu wanateseka sana na kiukweli wanaumia kweli kweli kutokana na kile ambacho kimekuwa kikifanyika. Isikilize, karibu. Katika hali isiyo ya kawaida, mambo yanazidi kuwa mabaya sana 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 huko katika ukanda wa Gaza. Kiukweli ni historia ambayo inaibua hisia za wadau wengi sana. Itizame namna ambavyo ndege hii inaonekana, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hii ndege inafanya nini na inamaanisha nini. So nikaona sio kesi, wacha nikuletee simulizi hii kiundani zaidi. Sasa ndege hii inaonyesha namna ambavyo inadondosha misaada ya chakula ukanda wa Gaza, ambapo ni ndege maalumu za misaada zimeanza kutupa msaada wa kibinadamu kutoka angani katika ukanda wa Gaza kufuatia ongezeko la wasiwasi wa kimataifa kuhusu hali mbaya ya kibinadamu inayoshuhudiwa katika eneo hilo linalokumbwa na vita. Operesheni hiyo inalenga kuwafikia maelfu ya wakazi wa Gaza waliokumbwa na uhaba mkubwa wa chakula, dawa na huduma nyingine muhimu kutokana na mapigano yanayoendelea kati ya Israel na kundi la Hamas huko Gaza. Sasa kwa mujibu wa mashirika ya misaada ya kimataifa, hatua ya kutumia anga kupeleka misaada ya dharura na inalenga kupunguza mateso ya raia, haswa wanawake, watoto na wazee walioko katika maeneo yaliyozingirwa na magofu ya vita. Hata hivyo, baadhi ya mashirika yameeleza wasiwasi kuhusu ufanisi wa usambazaji huo wa misaada, yakisema kuwa njia hiyo haihakikishi usambazaji usalama na unalengwa kwa walengwa halisi, huku wakiendelea kushinikiza kufunguliwa kwa njia salama za ardhini ili kuruhusu usaidizi kufikishwa moja kwa moja kwa waathirika. Jumuiya ya kimataifa imetoa wito kwa upande unaohusika kuruhusu upatikanaji wa haraka wa misaada ya kibinadamu na kusisitiza kwamba umuhimu wa kulindwa kwa raia walioko katika mazingira hatarishi. So ni vita ya Middle East ambako tunafahamu namna ambavyo huko Gaza wamekuwa wakipigana sana na watu wa Israel, ambapo kiukweli kinachotisha zaidi ni namna ambavyo jumuiya ambazo zimeendelea kuwa address watu wa Israel kuondoa vikwazo ambavyo vinawafanya watu wa Israel vinawafanya watu wa Gaza kuto kupelekewa misaada ya moja kwa moja. Kwa sababu hivyo basi imeibua maswali mengi sana, huku jumuiya mbalimbali za kimataifa zikionyesha namna ambavyo operation hiyo imekuwa na athari kubwa sana. Lakini ukiendelea mbali zaidi utagundua namna ambavyo operesheni hii pia ya kugawa misaada kwa njia ya ndege inaonyesha kwamba si njia sahihi, kwa sababu haitawafikia walengwa kwa kiasi kikubwa. Inaweza ikaangukia kwenye magofu ya kale ambayo yameathiriwa na vita. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi wakieleza kwamba hii inaweza ikawa ni mbaya kwa sababu kuna namna ukubwa wa watu wanahitaji huduma nyingine za muhimu kutokana na mpangilio. Sasa kama watu watakuwa wanajiokotea tu, inakuwa hai make sense. Kwa hivyo vita inazidi kuwa mbaya, huku wadau mbalimbali wakishinikiza jumuiya ambazo hizo ndo nimekueleza kwamba zinaeleza namna ambavyo kuruhusu upatikanaji wa haraka wa misaada ya kibinadamu. Sasa misaada ambayo ya kibinadamu inayohitajika hapo ni mingi sana. Moja ambayo ni kubwa zaidi ni masuala mazima ya chakula, lakini pia huduma muhimu kama vile huduma za dawa, Kwa sababu tumeona pia nilikuletea story ama simulizi ambayo ilikuwa ikionyesha namna ambavyo watu wa Gaza wakiumia kutokana na madhara ya kutokupata chakula. Sasa utapiamlo ni moja kati ya magonjwa ambayo yanaonekana ama madhara yanayoonekana ya moja kwa moja kwa watu wa ukanda huo ambao wamekuwa wakiathiriwa na swala zima la kukosa chakula na dawa za muhimu. Sasa picha mbalimbali pia nilikuwekea hapa, videos and vitu kibao sana vikionyesha namna ambavyo watu wa ukanda wa Gaza wameathiriwa na swala zima la vita hiyo ya Middle East. So kiukweli naunga mkono pia namna ambavyo mashirika ama jumuiya za Umoja wa Mataifa ambazo zimekuwa zikishinikiza ama kutoa wito kwa watu husika ama pande zinazohusika kuruhusu upatikanaji wa haraka wa misaada ya kibinadamu na kusisitiza umuhimu wa kulindwa kwa raia walio katika mazingira hatarishi. So iko hivyo, nazidi tu kukukumbusha kwamba ili uendelee kuwa wa kwanza kujionea mambo mbalimbali, basi usiache kufuatilia katika chaneli hii, kwa sababu nimekuwa nikikuwekea visa, mikasa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiibua hisia za wadau wengi. Mtazamo wako uko vipi kutokana na hili ambalo nimekusimulia hapa, ama umeweza kuliona kutokana na hii ndege hapa ambayo inarusha mabaruni ama tunaweza tukasema inarusha vyakula kwa kutumia parachute ambazo zinashusha vyakula kutoka angani moja kwa moja. Basi niandikie maoni yako kutokana na kile ambacho umekiona hapa. So ndege zinavyodondosha misaada ya chakula ukanda wa Gaza, nimekuambia kwamba inazidi kuonesha operesheni hiyo inalenga kuwafikia maelfu ya wakazi wa Gaza waliokumbwa na uhaba mkubwa wa chakula, dawa na huduma nyingine muhimu kutokana na mpangilio kutokana na mipango na mapigano of course yanayoendelea kati ya Israel na kundi la Hamas ambalo lipo huko upande wa Gaza. So nakukumbusha tu ili uendelee kuwa wa kwanza kujionea mengi ambayo yamekuwa yakiibua hisia za wadau wengi, basi pia usiache kufuatilia mengi ambayo nimekuwa nikikuwekea hapa. Usiache pia kwenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia @MasterJimmyTz, Facebook pale natumia Jimson Natson, lakini Instagram pia jina hilo moja, lakini upande wa TikTok pia nimekuwa nikikuletea simulizi hizi.